Muda tunasema wakati mwingine mpira huwa unacheza zaidi na hisia uwanjani. Nitakukumbusha Simba ya Miquissone, Kagere, Chama, Bwalya kama nakumbuka, ni Simba ambao ulikuwa unaona wachezaji wanajaribu sana kupita kwenye njia kwa sababu ni mazoezi ambayo walikuwa wanafanya frequently. Kwa hiyo inafika hatua hata kama yule third runner anakuwa anakimbia, ni rahisi sana kufungua pasi timu ikiwa wachezaji wenzake wakiwa wana mali mguuni. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni muda wa kumpa nafasi aweze kuonyesha kile ambacho yupo nacho. Lakini turudi tena kuangalia soko la mastreka pia Afrika lipoje. Sasa hivi tunaangalia kina Mayele hawa ndio unaweza ukawa unawaona wanafunga frequently. Nenda Orlando, nenda Mamelodi, Peter Shalulile alikuja ame flop, nenda amekuja Ribeiro pia na yeye tunaona kwamba anamuimpress mwalimu anaanza kwenye first 11. Lakini nenda Al Ahly pia msimu uliopita wamestruggle sana kwenye issue ya mastreka, wanaenda kumtafuta Anthony Modeste kutoka Borussia Dortmund, hajaja kuwapa kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Mwisho wa siku wameachana naye. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri unaangalia hata wachezaji wenyewe wanaopatikana sokoni ni wa aina gani. Je, wanafiti kwenye mfumo wako? Kwa sababu tu haimaanishi kwamba unapokuwa unasajili, kwa sababu ni muda wa dirisha la usajili, basi utasajili kila mchezaji. Lazima uangalie timu yako inachezaje, timu yako ina wachezaji wa aina gani, hata wale wanaokuja kuwa audience kwenye kikosi wanakuja kuadd value gani, kuhakikisha kwamba timu inakuwa stable kwenye maeneo yote, kwa maana kwamba eneo la ulinzi, eneo la midfield na eneo la ushambuliaji.
Okay, sawa. Tumeona kwenye klabu ya Simba kumekuwa na migogoro ya hapa na pale, hususan mashabiki wakidai Mangungu ajiuzuru nafasi yake na kuonyesha kabisa kama yeye ndo chanzo cha timu kufanya vibaya. Hii imekaaje?
Nafikiri Simba wana katiba na sidhani kama kuna namna yoyote ambayo wanaweza wakafanya maamuzi pasi na kufuata katiba yao. Nafikiri wao ndo wanajua, wao ndo walimchagua, wamemweka madarakani, hata kumtoa ni wao wenyewe wanaweza wakamtoa. Lakini haya huwa sipendi sana kuongelea kwa sababu mwisho wa siku inabaki kuwa ni vikao vyao vya ndani ambavyo mwisho wa siku watakuja kuamua ni kipi ambacho kwao ni sahihi. Ila tu ambacho naweza kuzungumzia ni ushauri kwao, kwa sababu mwisho wa siku sasa hivi tupo kwenye dirisha la usajili. Unahitaji upitie ripoti ya mwalimu, ni kipi ambacho anakihitaji kwenye kikosi. CEO mwenyewe anahitaji kuangalia timu imefanyaje msimu uliopita, inahitaji kufanya nini msimu unaokuja. Afanye evaluation, walikuwa na thamani gani kwenye timu yao. Lakini pia kuna issue ya kuandaa pre-season, kwa sababu mwisho wa siku hawataondoka tu pap kwamba ndo wanaenda pre-season. Watahitaji kuandaa pre-season, ina gharama gani na bajeti gani na wanataka kwenda wapi. Hapo hapo tayari kuna issue ya Simba Day ambao wapo nayo. Kuna kuja kuona muda ni kama hawana. Muda huo huo wana wachezaji ambao wapo CHAN tayari mwezi wa 8 huu kinaanza kuwaka. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaweza wakajikuta sana muda mwingi wanaotumia kwenye malumbano, na mwisho wa siku linapokuja swala la muda wa ligi kuanza, wanaweza wakawa hawajafanya kitu kingine cha ziada ambacho kinaweza ikawa na manufaa makubwa kwenye timu yao. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri mambo mengi ambayo pengine hata mashabiki even though unawaelewa, kwa sababu mashabiki ndio wenye timu, na ndio maana nilishawahi kuambia siku moja kwamba mwenye timu huwa ni shabiki. Hawa wachezaji watakuja na kuondoka, viongozi watakuja na kuondoka, mtu mwingine yote, kocha si hivyo atakuja na kuondoka, lakini shabiki yeye anakuwepo leo, kesho, kesho kutwa na mtondogoo, kwa sababu ndo wenye timu yao. Na ndio maana utaona kuna siku wakwambia basi nunueni jezi, si jisajilini wanacho, kwa sababu wale ndio wenye timu. Yaani mwisho wa siku tunabaki kuachia kwenye maamuzi yao. Kama wameona kwamba kwa tathmini yao hajafanya kile ambacho walimuagiza, why not? Kwa hiyo huwezi kuingilia kwenye maamuzi. Lakini wao nafikiri kama ungeniuliza mimi kwamba labda mafanikio ambayo wapo nayo, mimi naweza kasema kwamba si wakati sahihi wa wao kulumbana, kwa sababu timu ambayo imeenda kufukuzia ubingwa mwisho wa siku imefika kwenye mechi ya mwisho ndo inaenda kutoa maamuzi ya nani bingwa. Maana yake kwangu mimi siwezi kudoubt, kwa sababu ile ilikuwa ni kama fainali na sheria ya fainali mmoja lazima awe bingwa, lakini umeenda kucheza fainali ya CAF Confederation.
Haikuwa kazi rahisi kwa sababu mwisho wa siku walikuwa na progress plus muda huo huo walikuwa na timu ambayo kila mchezaji ni mgeni kwenye kikosi, labda wachache tu, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, pengine na Che Malone kwa sababu tayari walikuwa wameshasajiliwa dirisha la nyuma, na wengine ambao walikuwa wapo kwenye kikosi, na muda mwingi tuliona wengi hawapati nafasi. Kwa kwangu mimi naiangalia ni Simba ambayo walihitaji tu utulivu na kuangalia ni maeneo gani ambayo wanahitaji. Lakini kwa sasa, kwa swali lako sasa, nafikiri kwa eneo la ulinzi kama wanaingia sokoni nahisi wanahitaji center back kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, lakini pia nahitaji pengine ningewishi kuona backup ya Shomari Kapombe anapewa backup yake, bila kusahau pia Mohamed Hussein, kwa maana kwamba hizo mbavu za kulia kushoto na center back wanapewa backup.